Nimeona namna utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi mnavyokwenda nao vizuri sana. Na mimi nichukue nafasi hii kukupongezeni sana kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa uongozi mzuri ambao jimbo letu chini ya mwenyekiti wa jimbo na kamati yetu ya siasa, lakini pia katika ngazi ya wilaya na mkoa wetu kwa mashirikiano mazuri ambayo yapo, lakini mwisho wa siku tunaenda kukamilisha zile ahadi za wanachama, zile ahadi ambazo tulizitoa wakati wa kampeni, na wanachama hawa wanaendelea kukiamini chama chao, na mwisho wa siku tunaendelea kukichagua Chama cha Mapinduzi ifikapo uchaguzi mkuu pale mwaka 2025 kwenye uhai. Nchi hii ndugu zangu itakuwa salama sana chini ya... Na ndugu zangu vijana, huwa napenda sana niwaambie vijana, endeleeni kuwa watulivu. Kazi yenu makamu mwenyekiti alishaisema, na nyinyi mna shughuli yenu. Iko siku gavana kamisa hapa atakuja kuwaita vijana, atakwambieni Mheshimiwa makamu mwenyekiti ameshatoa maelekezo ya namna gani vijana hawa twende tukawahendo kuhakikisha na wao sasa wanaingia kwenye ule utaratibu ambao tunaingia. Vijana oye! Vijana mpo? Kaeni tayari sasa kuchapa kazi kwa ajili ya Dr. Mwinyi, kwa ajili ya Dr. Samia na kwa ajili ya chama chetu cha Mapinduzi. Tumeona miradi mikubwa ambayo imefanywa hapa. Hapa kuna miradi mikubwa Dr. Hussein Mwinyi ameifanya na iko mingine inaendelea.
Na sisi kama Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wetu, ndani ya jimbo la Chumbuni, tunalitizama macho mawili, tunatizama mambo mawili. Kwanza, utekelezaji wa ahadi wa serikali kuu, lakini pili, wabunge, wawakilishi na madiwani kwa zile ahadi walizozitoa. Kusema ukweli, ndani ya jimbo la Chumbuni wanafanya vizuri, serikali kuu inafanya vizuri, hongereni sana. Kama chama tumeridhika.
Nikiwa kamisa, na mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye mkoa huu. Hoja yangu kubwa na haja na la msingi la kusema hapa, kuhakikisha watu wanaishi kwenye amani na utulivu, ili tuhakikishe kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeshatekelezwa, watu ikifika siku tunataka tufike pahali wenyewe wataslimu wakati ukifika.